Hiyo.
Kituo chako bora cha uchaguzi kwa mwaka 2015. Tupo kwenye ngwe karibu na mwisho kabisa leo hii katika uwanja wa Taifa hapa, uwanja huu ukijulikana sana maarufu kama uwanja wa Uhuru. Basi nipo hapa kwenye jukwaa kuu, na kama ambavyo unaona eneo ambalo nimekaa ni eneo mashuhuri kabisa kwa viongozi maalum, maafisa wa jeshi la polisi, lakini vile vile wabunge wateule, lakini vile vile upande wangu huu wa kulia ndio ambapo jukwaa kuu kabisa, jukwaa ambalo viongozi mbalimbali ambao wanataraji kuingia na ambao wameshaingia wanaketi. Viongozi hawa nikukumbushe ni wale mawaziri wakuu wastaafu, lakini vile vile marais wastaafu, na tayari kwa taarifa tu kwamba rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaji ameshaingia hapa ndani. Alhaji Mwinyi ameshaingia hapa na mkewe, lakini vile vile rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa na yeye amewasili hapa akiambatana na mkewe. Spika alikuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Makinda naye ameshawasili. Viongozi mbalimbali, mawaziri nao pia wameshawasili, lakini vile bila kumsahau Dr. Salim na yeye pia ameshawasili. Lakini vile eneo hili nililokaa ndilo eneo ambalo hapa niliposimama ndio eneo ambalo mkono wangu wa kulia, mstari wa hapa chini tu ndipo ambapo watoto wa rais wa awamu ya tano mtarajiwa Dr. John Pombe Magufuli wameketi mstari huu. Na kwa dodoso tu ambazo tayari nimekwisha zifanya, tunaye Susan John, Edna John, Joseph John, Jessica John, Ruthi John, Jagan John na Jerry John. Hawa wote ni John Pombe Magufuli ambao wameketi pembeni yangu hapa, na taratibu mbalimbali zinaendelea. Na hivi sasa uongozi ama ugeni kutoka Mahakama Kuu kwa maana ya majaji ndio wamewasili. Nilipoketi hapa mbele ya jukwaa kuu, nikiangalia mbele tayari gwaride maalum kabisa limeshajipanga, lakini vile vile jengo kuu ambalo ndilo ambalo atatumiwa Rais wa awamu ya tano Dr.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ufuatao utambulisho wa uongozi wa gwaride la kumwaga rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Dkt.
John Pombe Magufuli, ndipo ambapo ataapishiwa kwenye jukwaa hilo lililonakishiwa na maua na rangi nzuri kabisa za bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jakaya Mrisho Kikwete alipomwapisha rais mteule wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. John Pombe Joseph Magufuli leo tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2025 katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam.
Pale kwenye viti vile vilivyofunikwa na lailoni na kapeti ama zuria nzuri kabisa ya rangi nyekundu, ndipo ambapo zoezi zima la kuapishiwa litafanyika pale.
Msimamizi mkuu wa gwaride ni Brigedia Jenerali Sheikh Othman. Mshauri mkuu wa gwaride ni Brigedia Jenerali Ambrose Kaike mstaafu.
Lakini kama ambavyo unaona kuna kibanda kingine kidogo pale katikati kikiwa kimepambwa na chenyewe na kapeti ama zuria jekundu.
Mratibu wa gwaride ni Luteni Kanali Kamanda Makanya Jalasi.
Pale ndipo ambapo rais atasimama kupata heshima ya gwaride.
Wakufunzi wanaongozwa na Luteni Kanali Dickson Bernarda Shilala, Meja Ramadhani Salum Mangapi, afisa mteule daraja la kwanza Prof.
Lakini kama ambavyo unaona uwanja mzima umefurika, wageni mbalimbali wa Tanzania wamejiri katika eneo hili kushuhudia kuapishwa kwa rais wa awamu ya tano Dr.
Dula Madashi. Kamanda wa gwaride ni Kanali Prof. Sindi. Naibu kamanda wa gwaride ni Luteni Kanali John Mgeni Mchumi.
John Pombe Magufuli. Basi kwa niaba ya wenzangu wote, timu nzima ya Azam TV ambayo imeweka kambi hapa, mimi ni Ivona Kamuntu na mwenzangu ni Barwan Muhuza, lakini vile vile bila kumsahau Philip Cyprian ambaye yupo akitupa maelekezo ya hapa na pale, lakini vile vile Gibe Johannes yeye akiwa mbele ya kamera akiwa anazungumza nasi moja kwa moja.
Adjutant wa gwaride ni Meja Francis Anatoli Kaluku. Rais wa gwaride ni afisa mteule daraja la kwanza Kamanda Ramadhani Magaya. Mheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili uwanjani hivi sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda.
Lakini kwa hivi sasa msafara ambao umefika mbele kabisa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndiye ambaye anashuka hivi sasa akiwa anapokewa na mwenyeji Sadik Mek Sadik. Yeye huyu ni mkuu mkoa wa Dar es Salaam. Nyuma yake Mama Tunu Pinda ndiye ameambatana, anapokewa pale na watu wa itifaki wanampokea, wakimlaki, wakimkaribisha kwenye jukwaa kuu. Basi viongozi mbalimbali kama ambavyo nimekutaarifu ndipo wanaingia. Kiongozi mashuhuri sana kutoka Kenya aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga yupo hapa kwenye jukwaa kuu, tayari ameshaketi, amefika mapema kabisa. Lakini vile tunashuhudia viongozi mbalimbali wakiendelea kuwasili, na nikiendelea kupepesa macho basi kukufahamisha tu akina nani wako hapa. Waziri mkuu mstaafu Judge Joseph Sinde Warioba naye pia yupo katika hapa nilipokaa, mstari wangu tu wa juu tu kidogo hapa yupo Dr. Salim akiwa ameambatana kabisa na mkewe, lakini vile Judge mstaafu Joseph Sinde Warioba. Lakini vile vile nikiendelea kupapasa macho namuona mzee Malecela naye yupo. Basi kama ambavyo unaona huo mstari hapo ni mstari wa mawaziri wakuu wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nyuma yao ni viongozi wengine mbalimbali. Lakini vile vile namuona aliyewahi kuwa waziri Shams Vuai Nahodha wa Zanzibar, serikali ya Zanzibar. Lakini vile vile alishawahi kushika uwaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Basi hapa ndipo ambapo jukwaa kuu linaendelea kupokea wageni wa aina mbali mbali, na nikutaarifu tu kwa mujibu wa ratiba ambayo ipo, hakutakuwa na hotuba yoyote kuanzia tunaanza mpaka tunamaliza, na shughuli hii itachukua kwa takribani saa 4 kamili hivi. Baada ya hapo shughuli nzima inahamia Ikulu ya Magogoni hapa Dar es Salaam, taarifa mbalimbali zikiendelea kutolewa. Na hivi sasa kwa sababu waziri mkuu ameshawasili, basi bila shaka ugeni mkuu ni viongozi wa juu ukiwepo marais ndio ambao watawasili hapa baada ya muda mfupi tu ujao. Na mambo yanaendelea kuwa shwari kabisa. Kidogo kulikuwa kuna purukushani ya mvua ya hapa na pale, ilipiga kidogo, lakini hivi sasa imetulia. Kwa hivyo hali ya hewa ni nzuri kabisa, kama ambavyo itifaki zingine zikiwa zinaendelea kufuatwa hapa. Ni kuelekeze kwenye jukwaa hili kuu la viti vyekundu mbele pale ambapo kama ilivyo ada ndipo ambapo atakaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi unaona viongozi mbalimbali wakiwa wameketi, na moja kwa moja basi nikupeleke kwa Baruani Muhuza ambaye na yeye atakupa mawili matatu tukisha tunashirikiana hapa pamoja. Baruani Muhuza.
Asante sana Ivona kwa kazi nzuri umeanza kwa kutujulisha mambo yalivyo katika jukwaa kuu huko ambako upo, na kukujulisha tu mtazamaji wetu, mimi ni Baruan Muhuza kama alivyokujulisha mwenzangu Ivona, na pamoja nami nipo na mwenzangu James Range. Tutakujulisha tu kile ambacho kinaendelea hapa. Tukukumbushe kama alivyosema mwenzetu kule chini kwamba hii ni siku kubwa sana, ikiwa ni siku ya 5 ya mwezi wa 11 mwaka huu 2015, mahala ambapo katika uwanja huu wa Uhuru, zamani ukiitwa uwanja wa Taifa na sasa ukiitwa uwanja wa Uhuru, uwanja ambao naam, miongoni mwa wageni walioko hapo Raila Odinga, waziri mkuu wa zamani wa Kenya, namuona Chief Aliko Dangote, huyu ni tajiri mkubwa kabisa barani Afrika na ni mwekezaji mkubwa pia nchini Tanzania. Katikati yao yuko pale makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mzee Mangula, na jeshi liko tayari kabisa hapa, vikosi mbalimbali kwa ajili ya shughuli hii. James,
Naam, hichi ni kikosi cha bendera, kikosi ambacho ni kiongozi kwenye gwaride kama ambavyo unaona, na wageni wanazidi kuingia. Hii ni delegation ya Namibia. Huu ni ujumbe wa Namibia. Rais naam.
ambapo waziri mkuu wake anakuja ni kiongozi aliyepokelewa jana kutoka huko Namibia. Ni kiongozi mkubwa kabisa ambaye amekuja kuwakilisha. Ni naibu waziri mkuu huyu ambaye ni anaitwa Netumbo Nandi Ndaitwah. Yeye ni naibu waziri mkuu, lakini pia ndio waziri wa mambo ya nje wa Namibia. Na walipokelewa jana. Pamoja naye kuna ujumbe mkubwa tu kutoka mataifa mbalimbali, takriban mataifa 40 hivi yatashiriki, japokuwa viongozi wakubwa wa mataifa wakuu wa nchi watakuwa kiasi ya 8 hivi, wakiongozwa na mzee Robert Gabriel Mugabe ambaye alikwisha wasili nchini tangu jana.
Na amekuwa akihudhuria hafla hizi za kitaifa za Tanzania karibu mara zote, kwa hivyo utaona ni yuko tayari mara zote.
Na katika hali ya kawaida Namibia, Zimbabwe, Zambia, Msumbiji, huyo ndio Mama Netumbo ambaye ni waziri wa mambo ya nje na naibu waziri mkuu wa Namibia. Anapokelewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadik. Viongozi wengine hawa ni eneo ambalo kuna viongozi wa taifa hapo, mawaziri na manaibu waziri wa wilaya,
Wakuu wa wilaya na waliokuwa manaibu waziri ambao wameanguka. Aggrey Mwanri nimemwona pale.
bila kujali kwamba wameanguka, lakini leo ni siku ya mwisho kabisa. Jana ilikuwa siku ya mwisho, hivi leo hakuna cheo cha waziri yoyote, kuanzia waziri mkuu na wengine wote hawapo tena.
Naam, na ndio maana hata ukiangalia ulinzi wa waziri mkuu umepungua, aliingia pale na walinzi wawili tu, tofauti na lundo la walinzi ambalo alikuwa nalo kabla ya siku ya leo.
Naam, ni siku kubwa, vikosi vya ulinzi ambavyo tayari viko pale kwa ajili ya kuanza shughuli hii ambayo viongozi karibu wote wamekwisha wasili, wale wa kitaifa, na tunasubiri tu wale wengine ambao ni waalikwa, viongozi wa mataifa mbalimbali ambao wanategemewa hapa pia.